Mahakama Kuu kukataa kusitisha maagizo yote yaliyotolewa mnamo Aprili tarehe 30 mwaka 2025 kuhusiana na kesi iliyowasilishwa na CSRG Kenya. Katika uamuzi wake, mahakama ilitangaza baadhi ya vifungu vya sheria ya PBO kuwa kinyume cha katiba, huku ikitoa muda wa kusubiri uamuzi wa rufaa kuhusu uhalali wa mamlaka ya kudhibiti PBO.
Wanafaa kufuata court ruling venye koti ilisema kuhusu the High Court venye ilirule, wanafaa kufuata hivyo, na pia waache kukuwa na maana fiche, kwa sababu public participation ni ya kila mmoja wetu na kila mwananchi anafai kukua katika hizo vikao ndio tuweze kupitisha mijadala zenye zinastahili. Pia katika zile vikundi mashinani wanafai kuconsider kuwa kuna wanawake, kuna watu walemavu, kuna watu wanafai kuziweka hizi public participation mahali, waiseme kwa muda unaofaa, wapeane mahali panapostahili, mahali pale mtu mwenye anakaa na ulemavu anaweza fikia kwa haraka. Pia inafaa include wanawake, inafaa kuinclude pia vijana.
Wakati tumeenda kwa ground kuangalia watu kama wanaelewa maana ya public participation ama kwa nini wa participate na mambo, tumegundua ya kwamba watu wengi wanaongea kama hawaelewi ama hawajui. Lakini tukiangalia constitution yetu na tuangalie Public Participation Act na tuangalie sheria za Nairobi kama watu wa Nairobi, unapata ya kwamba public participation inapatiwa mahali pakubwa ili watu waweze kujipanga mikakati ya mahali wanaishi na Kenya wanataka ifanyike na vile wanataka ifanyike.
Naam, tukitoka huko kwa sasa tuna